Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Baba Vika, Katibu, Mhasibu, Vika watawa, mapadre wote, watawa, waumini wote, makatekista, viongozi na wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo usiokuwa na shukrani, basi ni hamu ya moyo wangu kurudisha shukrani kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye bila mastahili yetu ametuwezesha tukaweza kuwa hapa leo kama tulivyo, ili tuendelee kumtukuza, kumshukuru na kumsifu, na hasa kwa mengi ambayo ametujalia na hivi tukaweza kuyatekeleza yale ambayo yeye mwenyewe amependa tuyatekeleze na hivi akatuwezesha. Kumbe tuna kila sababu ya kumrudishia shukrani, sifa na utukufu. Naomba tumshukuru Mungu. Nipende kumshukuru sana Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo ambaye kwa mpango wa Mungu mwenyewe imempendeza aweze kufika kwetu nyakati hizi na aweze kuwa nasi kwa kipindi hiki ambacho ametuzawadia muda wake na kuweza kuwa nasi, na akaweza hata kufika mpaka kule Kasulu, kule Kibondo, na huko akalibariki jiwe la msingi la kanisa ambalo linajengwa katika parokia ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu Kibondo, na mengine mengi ambayo ameyatekeleza kati yetu, likiwepo la leo la kubariki jiwe la msingi la ukumbi wetu kule Buharugali, na pia kubariki na kuzindua kanisa letu dogo kwa ajili ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Naomba sana tumshangilie. Baba Mwadhama, siku hii imekuwa ya furaha zaidi kwa uwepo wako. Ninakushukuru sana kwa kupokea mwito na kwa chakula ambacho umetulisha cha kiroho, na imezidi kutuimarisha katika utume wetu, na hivi naamini kila mmoja ambaye ameshiriki katika ibada hii amefarijika, amepata fundisho kubwa hasa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hivi tutaendelea kumshukuru katika kila jambo, kwani tunatambua vyote na yote na hata sisi wenyewe ni mali yake Mungu. Baba Mwadhama, nasema tena asante sana. Nipende kumshukuru na kuwashukuru tunaofanya kazi pamoja kwa karibu sana, hasa Baba Vika, katibu, mhasibu na mapadre wote na watawa na waumini wote ambao kwa kuunganishwa pamoja na Vika aliyekuwa analifuatilia jambo hili kwa karibu na kamati zake, swala hili la kumshukuru Mungu siku hii ya leo limefana na limekuwa kama lilivyo. Naomba tujipongeze. Basi tusitumie muda mwingi, naomba nifupishe, niombe tu kila mmoja ajisikie nimemfikia kwa neno la shukrani. Ndugu zangu kutoka Nairobi, Kenya, wanahabari kutoka Radio Maria, wengine kutoka Nuru TV, wengine wametoka Moshi Online TV, wengine akina Mr. Kibakuli yuko hapa na wengine wote ambao tumewaona. Naomba tuwashukuru na tunawapongeza kwa kazi hiyo njema ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Niwashukuru na kuwapongeza wana Ya kupata nafasi hata wakati mwingine kumsikia azungumze nasi. Basi kanisa hili la kuabudia, na ambapo tutakuwa na nafasi ya kufika hapo na kuweza kuzungumza na Yesu na kumsikiliza, tupokee ule ushauri mzuri wa kibaba na wa uzoefu mkubwa kutoka kwa Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwamba tusimwache Yesu mwenyewe. Tuhakikishe kila wakati kuna mtu na tunapata nafasi hiyo ya kujichotea neema na baraka, na matunda yake kama alivyotuambia ni kweli kabisa, na naamini itakuwa ni nguvu yetu ya kusonga mbele zaidi. Nipende pia kutumia nafasi hii niwashukuru waumini wote wa jimbo zima, niwashukuru na marafiki waliotoka nje ya jimbo, Father Edwin kutoka Dar es Salaam, na wale mafundi wakiongozwa na Engineer Andrew ambao wameshughulika kuhakikisha kanisa hiki kinakamilika vizuri na hata ujenzi wa ukumbi unakwenda vizuri, na hivi siku hii pia wengi wao wamependa kufika na kujumuika nasi na kusali pamoja nasi. Asanteni sana. Ninapojaribu kufikiria miaka 10 iliyopita, naona kama ni jana. Kumbe miaka 10 imeisha. Kumbe hata tunapoona na makunjo kunjo yanaanza ni halali yake. Miaka 10 mtoto amezaliwa, ameenda darasa la ngapi? Labda la 3. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilipokuwa napewa taarifa za kwamba Baba Mtakatifu Francisco ameniteua kuwa askofu nije nikahudumu Kigoma, nilishindwa hata niseme nini, bali kusema tu kwamba sitaweza. Haikuwa jambo rahisi, lakini namshukuru Baba Mtakatifu na waandamizi wake wote walioona kwamba na mimi naweza kufanya chochote, na hivi baada ya kujitetea sana ikashindikana, nikasema basi mimi ni punda tu, nitambeba Yesu mwenyewe na yeye atende yale anayotaka kutenda kupitia kwangu. Na kumbe kwa miaka yote hii 10 kwa kweli nimemuona Yesu anayetenda ndani yangu na ndani yetu sote, na hasa kunipatia washiriki wazuri katika utume, mapadre, watawa, waumini ambao daima mmenitegemeza na kuweza kunipa mazingira mazuri ya kuweza kuwahudumia. Na nawaahidi nitaendelea kuwa punda wenu mpaka pale basi nitaona nimeshindwa, nitasema hapa siwezi. Lakini kama inampendeza Mwenyezi Mungu na amependa kuniacha mpaka wakati huu, basi haya ambayo mmeyaandaa leo ni kama chura ambaye mmempiga teke, lakini kumbe mmemuongezea mwendo. Kumbe nawashukuru sana na wale wote ambao mmejitaabisha kuandaa shughuli zote hizi, lakini yote ni ili kumpa Mungu sifa na utukufu, na sisi tuweze kuendelea kumwomba tena baada ya kumshukuru, ili atujalie mema mengi zaidi na tuweze kutimiza yaliyo mapenzi yake. Na washukuruni nyote kwa zawadi ambazo mmenipatia. Najua tunao waseminari wengi sasa hivi, na nilikuwa nafikiria fikiria nikasema hivi watanipatia kiasi gani huko nilipoona mna zawadi. Kumbe naomba tu, kwa sababu jimbo letu ni kubwa na tunahitaji watendakazi katika shamba la Bwana. Najua mimi nilishakaa huko seminarini na Mwadhama alishakaa huko miaka ya nyuma sana, najua jinsi marekta Waziangalie vizuri na ziende zikalipie ada ya waseminari wetu wakubwa katika seminari. Najua hazitatosha, lakini zitapunguza kidogo ili na wao waendelee kutuvumilia tunapoendelea kujipanga vizuri zaidi. Asanteni sana kwa yote. Karibuni.